Girl, make sure umeendesha hiyo shughuli yote pia wewe chini ya maji, ndio Jack wangu asifanye nini, asikuje kujua, kwa sababu huyu jamaa akijua tu tunamcheza itakuwa noma. Haya, Fred akamwambia ati I promise you that December lazima nikupeleke home na harusi lazima tufanye, kwa sababu huo ni fala. Unaweza funguliaje bibi biashara kama hiyo kubwa then ufanyi follow up ya kujua biashara yako
Mimi sitaki kisirani.
Wewe ni wa Saudi ama?
ina run aje?
Ah, sitaki kisirani na wewe.
Wewe ndio umefanya hizi vitu zote. Kama si wewe ungekuja hapa sasa hii hizi vitu hazinge happen.
Sasa si bwanako amekuuliza kama umeuza biashara ukanyamaza?
Si ni wewe ndio umeleta, si ni wewe ndio umeleta hizo vitu zote.
Hebu achana mimi, tutakosana msichana, tutakosana wewe.
Tuachane nisi tuache.
Hebu achana mimi, hebu achana mimi, sifuate mtu wako ndio unaongea naye huko.
Ah. Tufuate, wewe ndio umeleta hizo vitu zote.
Ukaamua kunifanyia hivyo.
Sasa unataka
Labda unioe.
Kwa nini?
But mimi hapo place ulianza kukunywa tu niliamua nifanye hivyo, basi kupenda kwangu.
Kukunywa chai ama
Si kulewa.
nikalewa, nikakwambia sitakusaidia.
Si hivyo sasa vile ulikuwa unamaliza pesa kwa wanawake.
Kweli nililewa.
Sasa hiyo ni
Kwa wanawake wa gani? Uliagiza kila kitu nilikupea. Siku gani sikukupea? Siku gani sikukusupport? Siku gani sikuchukua action kwako ama attention kwako? Mbona ukaamua kuniosha tu hivyo? Mbona ukasema nikufe? Mbona? Kosa yangu ilikuwa nini? Kukunywa, kulewa, na kila siku hadi ukija ulikuwa unaniona kazini, ila pala kwa urafiki tu ndio imeleta tatizo, ukaamua kukula kazi hivyo.
Welcome to Labishta TV.
mtu.
Cynthia, maybe nikiuliza sahii waomba msamaha hapa, unaambia Jack mume wako kuwa unaomba msamaha. Una hakika ni msamaha unaomba ama unataka kurudishe tena tena mrudie tu ile mtindo tu?
Naomba msamaha, nitachange kabisa. Sitarudia.
Ah, ndio wewe ongea na mtu wako Jack ndio mwambie.
Bi pole na nitachange, nimeachana na hivyo.
Utachange nini?
Nishaona nilifanya kosa na sitairudia.
Kosa ni makosa ulifanya kweli? Wewe unaona kama ni makosa ama kuna mtu ulifanya kumvuruga akiwa uhai? Kuna mtu umezika akiwa uhai? Juu mimi ndo niko na aibu sana. Juu nilikaa na mama na nikamwambia hapana. Nilikatana na matakwa ya mama tangu mwanzo ati nikufukuze. Mimi nilisimama na wewe. Unaona? Nilisimama na wewe kabisa. Nikasimama na wewe na nikakataa kabisa na wewe. Hadi sasa hivi. Mama ananiuliza mimi. Ati nasikia biashara ulimwekea amemaliza, nilikwambia. Namwambia hapana. Mimi nitasema niambie sasa.
But I'm sorry.
Hiyo aibu utatoaje? Ni sorry, ni sawa. Aibu utaitoaje? Ah, mamako vile vile ananiuliza kwa nini kuna hivi. Nasikia hivyo kwa nini? Umemwambia mama aje? Mama akikupigia simu unakataa. Hutaki kushika namba za mama. Kwa nini? Unajua ulikosea. Kwa nini? Dada zako akikupigia unawalenga wote. Kwa nini? Ukakubali kudanganywa.
Mbona ushiki simu ukipigiwa simu?
Hakuna yenye anashika. Nyumbani ni nyumbani kwao. Hakuna yenye anashika.
Cynthia, mbona ushiki simu ukipigiwa na watu wa kwenu?
Sasa nitashikaje na yeye wimbo yote?
Sasa si ungewa explainia tu, maanake unajua kitu wanasemanga, mimi Jack kitu mimi husema before ufanye jambo unafaa uangalie disadvantage na advantage ya hiki kitu.
Ndio hiyo sasa.
Unaona sasa sasa ni kama uko na aibu wewe peke yako. Fred yuko wapi?
Sasa hivi nasikia ashamwacha.
Mmeachana Fred?
Tushang'oa nanga.
Cynthia, mmeachana Fred?
Yeah.
Sasa watakwenda wapi? Ndio Fred ashakuruka, umeachana naye. Jack ndio yuko hapo. So atakwenda wapi?
Ndio maana nimerudi kuomba mume wangu msamaha.
Msamaha ni sawa tunausikia, lakini swali ama tatizo na wasiwasi iko, nitakuaminia vile kweli? Biashara nitakuwekea wengine kweli? Biashara utawekea wengine kweli? Kuamini nitakuamini vile kweli? Itakuwaje?
Nisha change.
Nisha change
Atajuaje umechange? Unajua unaweza sema tu change na mdomo umechange.
kivipi? Kwa mdomo.
Eh.
Huu ni mdomo unasema, but sio vitendo. Walisema kwa mdomo, sasa hivi nimeona kwa vitendo. Nilijionea, nimeumia na nimeteseka. Kama ulisikia nimeshikwa na niko gerezani sasa hivi, ungefanya aje? Ungeuza biashara uende uniache ndani?
Sana.
Ungefanya nini?
Ningeuza nikuje nikutoe.
Kunitoa? Kunitoa ama mwelekeze?
Sasa ungeuza uende mtoe gerezani. Okay, na mbona sasa uliuza mkaenda kula na Fred na mkapanga tena, to make the matter worse, nasikia walikuwa mpanga harusi. Message kwa sema hivi.
Kulikuwa na harusi au ni vile mimi hatukufanya harusi?
Harusi ilikuwa ifanyike.
Hiyo ndio tatizo kweli? Niambie shida ni nini? Ni nini ulikosa kwangu?
Shida ni kulewa na mother in law hakuwa ananitaka.
Ulikosa nini? Mwache mother in law. Juu hata akisema nilisimama na yeye. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Nilisimama na yeye. Na mbona ukaingiza tena kulewa na mother in law? Hiyo haiko. Mother in law na kuuza biashara ako. Mother in law na Freddy ako. Haya, kulewa na Freddy ako kweli? Sasa hivi Freddy ako wapi? Ashaondoka. Ulipokuwa unajua alihama pia. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Sasa hivi uko nje, uko nje. Nyumbani huwezi enda, nyumbani kwetu huwezi enda, aibu. Nyumbani kwenu aibu. Umempia mamako aibu, mama aliyekuwa ameheshimika nyumbani. Bona ya bona, utajuaje umechange?
Sitawahi kubali mwanaume mwingine anicontrol.
Kwani Cynthia, kwani ndio hata swali alikuwa anataka kumuuliza.
Freddy alikucontrol,
Freddy alikucontrol kivipi?
ulijua na kucontrol na ukakubali kuelekea na mwelekeo wake.
Sasa alikama akaniambia tuuze tu tupige na sherehe na yeye tukule.
Na sherehe. Wapi uliniambia unataka kwenda nikakunyima nauli? Kuna mahali kweli?
Kuna.
Kwa hivyo hata ukiagiza mlikuwa mnaelekea na Freddy na si kuwahi jua. Mtindo ulikuwa huo. Ukiagiza na kupea mnaenda na Freddy. Mimi nikipiga kazi huko na nyinyi mnajijali. Hiyo ndio business. Ulikuwa unanifanyia hivyo kweli? Kosa yangu ilikuwa ni niambie sasa. Niambie.
But nimesema unisamehe, sitairudia tena. Na turudiane tuendelee na maisha yetu.
Sasa Cynthia, maisha gani unaongelea sasa mnataka kuendelea nayo? Maisha gani?
Wenye tulikuwa nayo na yeye.
Gani? Juu sasa kama biashara ndio ushauza. Sasa mzee hayuko kazi sasa ndio hali mess pia ikatokea huko. So vipi?
Tuanze tu kuhustle tuendelee.
Tuna hustle aje? Hustle aje? Kwa kweli.
Niba nataka mwanze kuuza watermelon.
Pumpkin tena utazunguka nazo ukiniletea nukila mimi, lakini mimi nisiende kazini hata mimi.
Hello, kidogo niko street, niko show kidogo.
Mimi nami nisiende, na mimi nitulia. Freddy alifanya kutulia, kweli au si kweli?
Kweli.
Ukamlisha wewe mwenyewe, ukamlipia kodi ya nyumba, kweli si kweli?
Kweli.
Hata mimi nifanyie hivyo kwanza,
Sawa.
kwa mwaka mzima kwanza.
Sasa pesa naenda kutoa wapi? Wanasema sawa, pesa naenda kutoa wapi?
Na Fred amekuacha pesa zote ndio hizo ameenda nazo.
Nitaenda kutafuta kazi ya security.
Wewe unajielewa kweli si? Sasa unaenda kutafuta kazi ya security mpaka sasa mpaka lini ndio hiyo nini ingiane upate hiyo pesa?
Nitang'ang'ana, nitang'ang'ana, nitatafuta kote.
Baba wakubaliana, anaenda kutafuta kazi ya security.
Bora mimi nilishwe nikae kama ambavyo aliyonituza Fredi, then tujue what next. Yeah. Enda ng'ang'ane ama enda afanye, bora mimi nile na mimi na hakuna kodi yoyote ya nyumba. Fredi alitoa kitu,
Nauliza, Fred alitoa kitu.
Fredi alitoa kitu, tulisimama na yeye, uko sawa,
So uko tayari kusimama naye? Jack, unakubaliana nao, uko sure itawaki?
na akisimama na hiyo
Na unajua pia okay. Freddy pia uko atakuwa na Freddy. Uko na namba ya Freddy? Saidia namba yake. Nipe namba ya Freddy. Huwezi kosa kushika namba ya mtu wako. Nisomee namba. Nipigie Freddy saa hii akuje. Au sio?
hivyo sawa.
Yeah, nisomee namba yake. Huwezi kosa kujua namba ya Freddy. Nisomee namba ya Freddy.
07
07
14 35 27 69.
14 35 27. Ongea na mtu wako, acha nipigie Freddy. Ongea na mtu wako.
Babe, pole.
Pole,
Acha ya msuri.
ningependa unituze ulivyotuza Fredi.
Bora nitafanya kila kitu.
Ukishafanya hiyo ndio niko sawa, kwa nitakupa tena, lakini kama hakuna hiyo nipende. Ulisimama naye mwanaume mwingine huko, mimi nikiliwa na baridi huko, nikikwambia nahatarisha maisha, niambia tujikakamue, jikakamue, kumbe najikakamua, kunaye mwenye anakukamua. Itakuwaje?
Na nishakubali makosa yangu.
Ukikubali unakubali, ni sawa. Uteme mwingine mzuri huko, au ukae hivyo nami nikae hivyo, kaa bila mimi nikae bila wewe, lakini ukijua kunaye mtu alikupenda ya mimi, unajua nilikupenda lakini umeniumiza. Hivi sasa sijui
Bora nitakufanyia kila kitu.
utanifanyia kila kitu, kwa kweli utanifanyia kila kitu.
Nitakufanyia.
Utakapoanza ndio nitajua, utakapoanza